Sikubali kuwa chawa. Chawa anawasha. Chawa ni aibu. Hata wake zetu wanatuvumilia tu. Kuta unajipendekeza kwa mwanaume mwenzio. Wewe mwanamke naye ana uvumilivu. Tu akakuzalisha akaondoka. Sasa amekumaliza. Mshukuru Mungu, usikate tamaa. Unaweza ukapigwa na maisha wewe mpaka ukaona Mungu hayupo. Unaweza ukapigwa na maisha mpaka ukahisi labda hakuna Mungu. Ndugu akaukataa, kazini unakataliwa, kanisani unakataliwa, kila kona. Sasa nimemkosea nini mimi Mungu? Kibali, mtu anaweza akaenda mahakamani kukushtaki, akafika pale hakimu akawa upande wako. Mungu akusaidie, roho ya umimi fanyaje iondoke. Ukimwona mtu anaweza, mruhusu. Wewe ni secretary, mtu kaja ofisini kwako anataka kupita, mruhusu apite. Hata kama hujapata fadhila kwake, Mungu atakulipa.
Amen. Mungu awabariki sana. Jina langu ni Pastor Nick IPM. Mimi ni mtoto wa Prophet IPM. Awali ya yote napenda kutambua uwepo wa baba yangu Prophet IPM na uwepo wa mama yangu Prophet Silili IPM. Pia natambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Alpha Don pamoja na mama pale Mrs. Alpha Don. Tuwapigie makofi mengi sana. Hallelujah. Natambua pia uwepo wa wachungaji wote wa kanisa la Nuru ya Ulimwengu. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Hallelujah. Pia kwa kipekee kabisa natambua uwepo wa washirika wote na waumini wote tulioungana tukakusanyika kwa pamoja kuja kuabudu katika madhabahu hii Jumapili ya leo. Kwa pamoja tujipigie makofi mengi ya shangwe na vigelegele kwa ajili yetu wote. Hallelujah. Hapa ni Embassy of God for Nations. Kanisa hili linaongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet IPM pamoja na mama yetu Prophet Zilili IPM. Na katika kanisa hii tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza tunayo siku ya Ijumaa, ambayo ibada hii inaanza kuanzia saa 12 jioni. Tumeweka saa 12 jioni ili kukupatia nafasi wewe unaenda kazini, ili ukishamaliza majukumu yako uweze kukimbia madhabahuni kuja kushiriki ibada pamoja nasi. Amen. Pia tunayo ibada siku ya Jumapili ambayo ndio leo main service inaanza kuanzia saa 3 asubuhi. Zingatia muda, saa 3 asubuhi. Jitahidi kuwahi ibadani ili tuweze kuanza pamoja katika kila kipengele uweze kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuna siku ya Jumamosi ambayo baba yetu Prophet IPM anaona mtu mmoja mmoja, ile private. Kama una shida, una changamoto mbalimbali, unataka kuja kuongea na mtumishi wa Mungu, wewe na yeye mkae muongee, mzungumze. Inaanza kuanzia saa 1 asubuhi mwisho saa 8. Zingatia pia muda, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8. Kwa hiyo unakaribishwa sana. Kama una changamoto yoyote unataka kuja kumuona Prophet IPM, mje muongee nyinyi wawili bila mtu yote kukusikiliza, unakaribishwa siku hiyo ya Jumamosi. Nisikie makofi mengine na shangwe kwa Yesu Kristo. Basi wakati huu bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Alpha Don kuja hapa kwa ajili ya kuhudumia kwa neno. Haleluya. Naomba tusimame juu anapopanda mtumishi wa Mungu Prophet Alpha Don. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tupige makofi anapoingia hapa. Haleluya. Tuongeze makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. God bless you.
Haleluya. Jiwekee makofi ya sadaka kwa makofi hayo. Natamani kama ningesikia vigelegele. Unajua mimi nimetoka Uzaramoni kule na nimezoea vigelegele. Wapendwa, jina langu naitwa Alpha Don, ni mtoto wa IPM. Mzaliwa wa kwanza. Unajua nikisema mzaliwa wa kwanza kuna mtu anaweza asinielewe, lakini mimi niseme ukweli. Mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Na ninaikataa roho ya Esau.
Amen.
Sijajua wewe kuna jambo hapo ndio nahubiri hivyo. Kataa roho ya Esau, tembea na roho ya Yakobo.
Amen.
Utatembea kwenye baraka za agano.
Amen.
Sema na mimi ni uzao wa Ibrahimu, mimi ni Yakobo na sio Esau. Au niamini ninachokuambia? Unajua Mungu alimkataa Esau na mama yake naye alipomzaa akamjengea chuki. Sema amen.
Amen.
Lakini Esau ni uzao wa nani? Uzao wa nani? Si wa Ibrahimu. Esau ni uzao wa Ibrahimu. Baba yangu mara zote anafundisha, anazungumza, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunatakiwa tutembee kwenye baraka za nani? Za Ibrahimu. Tukae kwenye kiti tafadhali. Tutembelee zile baraka za Ibrahimu. Sisi sote ni uzao wa Ibrahimu. Lakini tusipotambua kanuni tutatembea na roho ya Esau. Japokuwa ni uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu ni uzao wa watu matajiri. Sema amina.
Amen.
Uzao wa Ibrahimu ni uzao wa watu waliofanikiwa. Lakini kuna wengine ni uzao wa Ibrahimu wanatembea na roho ya Esau. Amen.
Amen.
Walipohitaji kupata baraka zaidi walikosa. Sema amen.
Amen.
Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa. Asante kwa ajili ya neema ulionipa. Asante kwa ajili ya baba yangu Prophet IPM ambao umempa neema, na watumishi wote walioko mahali hapa, wachungaji. Asante pia kwa ajili ya mama yetu Lilies IPM, umetupa baraka kupitia yeye kutupokea mahali hapa. Jehova, nakushukuru kwa neema hii ambayo Mungu umeiachilia kati yetu, katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nimepewa dakika 20, sasa hivi nimebakiza 15. Nataka nisome Biblia kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Kuna jambo nikusaidie. Na nimshukuru baba yangu Prophet IPM kwa kunipa nafasi hii na kuniamini pia kusimama kwenye madhabahu ambayo Mungu amekupanda, na pamoja na mama yangu ninakushukuru sana. Ni upendeleo sana. Nimejiona kabisa na mimi nimeshatajirika tayari. Lakini pia nimeongozana na rafiki yangu mdogo mdogo yule pale. Njoo basi tusalimie. Pigeni makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Grace. Nimekuja tu kuwasalimia jamani. Nisimalize dakika nyingi. Asante baba.
Sema amen. Nisomee Biblia pale kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Sisi tuko hapa kwa sababu asili yetu ni kumwabudu Mungu. Sema amen. Asili yetu ni kufanya ibada, ndio maana tuko hapa.
Hadi.
Tuko kwenye chimbuko letu. Sema amina.
Amina.
Sasa nataka nifundishe kitu kutoka kwenye kitabu cha Ezekiel 16. Nataka nisomee mstari wa kwanza kabisa, tuanzie pale.
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Anasema neno la Mungu likanijia tena likasema, mwanadamu,
mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
uende ukamwambie Yerusalemu machukizo yake, useme
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Bwana Mungu amemwambia Yerusalemu hivi.
asili yako na kuzaliwa kwako
Anasema asili yako na kuzaliwa kwako
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
umetoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako
Anasema Mwamori alikuwa ni baba yako
na mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa ni Muhiti.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Anasema na katika habari zako za wewe kuzaliwa,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
anasema siku ile uliozaliwa, anasema kitovu chako hakikukatwa
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Anasema hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Isha hapo.
Somo langu linasema vua asili yako.
Amina.
Mwambie jirani yako vua asili yako.
Vua asili yako.
Rudia tena, sema vua asili yako.
Vua asili yako.
Tuko kwenye madhabahu ya mtu wa Mungu Prophet IPM, ambaye mara zote anatufundisha kwa habari ya kufanikiwa.
Amina. Kabisa.
Mara zote anatamani kutuona tukiwa mabilionea.
Ni kweli.
Mara zote anatamani kutuona tukiwa tumejenga majengo mazuri, tuna magari mazuri, tunalala pazuri, tunaishi maisha mazuri.
Kabisa. Amina. Amina. Ni kweli.
Swali langu, asili yako inasemaje?
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nataka nianzie hapa.
Ndio.
Asili ya maisha yetu sisi wanadamu, asili yetu ya kweli, maisha yetu ni ya rohoni.
Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Maisha yetu ni ya wapi?
Ni ya rohoni.
Ya rohoni. Maisha yetu ni katika Mungu. Ndio asili yetu.
Ni kweli. Kabisa.
Asili yetu ni kumcha Mungu.
Ndio.
Lakini pia unatakiwa ujue,
Amina.
anasema, anamwambia Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako, umetoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Ndio.
Mwamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti, yaani mtu ambaye hakumcha Mungu kabla.
Ndio. Kabisa.
Asilimia kubwa ya watu wengi leo tunaishi maisha fulani kwa sababu ya machimbuko tulikotokea.
Ni kweli.
Na hata tunapo baba yetu anatufundisha tufanye maagano, tuchinje.
Ndio.
Anapozungumza kwa habari ya kuchinja, anazungumza kwa habari ya agano.
Amina.
Na ili uweze kufanya agano kubwa namna hii, lazima uvunje asili yako, utoke kwenye maagano ya zamani, kwenye chimbuko, kwenye sosi.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Amina. Ni kweli. Kabisa.
Unapotaka kuwa na dora, unapotaka kuwa na range, unataka kuwa na nyumba ya gorofa, lazima ukumbuke kuna miungu ambayo haikuwahi kumiliki range.
Ndio. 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 Ni kweli.
Kuna miungu ambayo haikujenga magorofa. Kuna watu ambao walifia kwenye nyumba za temve.
Kabisa. Kweli.
Hao lazima tuwakatae kwanza,
Amen.
ili ufanye agano na lifanye kazi na lilete matunda.
Ndio. Ndio.
Vunja asili yako, alafu njoo kwenye agano.
Amen. Amina.
Sijajua kama kuna watu mmeshamuelewa huyu mzee. Sijajua kama kuna mtu anamuelewa huyu baba.
Ndio.
Nataka niseme ukweli.
Amina.
Asili yako na kuzaliwa kwako, umetoka kwenye familia ya wapagani, watu wasiomcha Mungu, watambikaji, watu waliotoa kafara hapo kwanza za watoto wachanga.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ni kweli. Sana.
Wengine wametoka kwenye familia za kichifu, walizikwa na mabikira wakiwa hai.
Ni kweli. Kweli.
Chifu amekufa anazikwa na bikira, kafara kubwa.
Ni kweli. Sana.
Alafu wewe uko hapa mahali unaomba maombi na kujipaka mafuta ya kibali, mafuta ya upako ili uwe tajiri, lakini asili yako na chimbuko lako umetoka kwenye familia yenye maagano makubwa na haujayakataa.
Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Ili uweze kuwa tajiri, lazima uvunje asili yako, alafu ufanye agano na Mungu.
Ndio. Amina. Amina.
Lazima uvunje maagano ya ukoo, ufanye agano na Mungu.
Ndio. Amina.
Anapokuambia baba kwamba twende tukachinje, anazungumza kwa habari ya wewe ukachinje, ufanye agano.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu kitakachokufanya wewe ubadilishe maisha yako ni agano.
Ndio. Ni kweli.
Leo hata mimi nazungumza hapa, kinachonifanya nizungumze haya ni lile agano langu la utumishi.
Amina. Ndio. Amina.
Kuna agano la wokovu na kuna agano la utumishi.
Ndio. Ni kweli.
Niliongozwa sala ya toba, nikakiri, nikasema niko tayari kuokoka, nikafanya agano la wokovu.
Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Lakini nikaja nikafanya agano namba 2, agano la utumishi.
Ndio. Amina.
Nahitaji kuwa tajiri, lazima nifanye agano linalohusu utajiri.
Amen. Amen.
Kufanya agano la utumishi sio kuwa tajiri. Unaweza ukafanya agano la utumishi na usiwe tajiri.
Ni kweli.
Ili niwe tajiri, natakiwa nifanye tena agano lingine linalohusu nini?
Amina.
Mafanikio.
Mafanikio.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nimebakiza dakika 3.
Ndio.
Mwambie jirani yako, vua asili yako.
Vua asili yako.
Mwambie tena, vua asili yako.
Vua asili yako.
Baba yako, babu yako, mabibi zako, maisha yao walikuwa wanauza ugoro.
Ndio. Amina. Ndio.
Hata walipotaka kununua vitu walibadilishana, hawakupeleka pesa, maana hawana.
Hapana. Ni kweli.
Walichukua mahindi kwenda kununua chumvi.
Ndio.
Walichukua mtama kwenda kununua mboga.
Kabisa.
Yaani walibadilishana vitu na vitu kupata vitu.
Ni kweli.
Sisi tuko Dar es Salaam, hatubadilishani vitu na vitu.
Hapana.
Tuko mjini, hatubadilishani vitu na vitu.
Ndio. Hapana.
Tunataka tuwe na pesa.
Kabisa.
Lakini asili yetu, vizazi vyetu, machimbuko yetu, tulikotokea, hawajui kitu kinaitwa hela.
Ndio. Amina. Ndio. Ni kweli.
Si unanielewa wewe?
Amina.
Yaani hawajui kitu kinaitwa nini?
Pesa.
Wao walibadilishana vitu na vitu ili kupata kitu.
Ndio. Kabisa.
Leo tuko hapa mjini, sisi tunataka tuwe na pesa.
Amina.
Mungu nisaidie nipate milioni 10, wenzako hawaijui.
Ni kweli.
Ama na tunawaamini ni mababu zetu.
Amen. Sana.
Tunaamini ndio vizazi vyetu.
Kweli.
Tunaamini ndio wanaweza kutulinda. Saa nyingine tunalinda na maagano yao na yale matambiko yao.
Ni kweli.
Sema amen.
Kabisa.
Tukienda Moshi tunagonga visusio kama vyote.
Amen. Ndio. Sana.
Tunachinja vya kutosha.
Kabisa.
Tunawaenzi hawa wazee hawa.
Ni kweli.
Lakini asili yao wao hawakuwa na pesa.
Hapana.
Walikuwa na mashamba, walikuwa na mali za mifugo.
Kabisa. Ni kweli.
Wewe unataka uwe tajiri wa mali za magari, unataka kuwa na majengo ya kutosha ya kifahari, hawayajui.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Unapotaka kumiliki vitu vya thamani wanakuambia mambo ya kizungu. Miungu inakukataria.
Kweli.
Unashangaa unaanza kuwa na adui namba moja, miungu ya nyumbani kwenu.
Kabisa.
Kwa hiyo ili ushinde, vunja maagano ya nyumbani kwenu, fanya agano na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, halafu utaenda kutembea na hizo baraka.
Amina. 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 Amina.
Hauwezi kutembea na miungu ya kwenu.
Amen.
Kuna miungu mingine haikuwahi kuwa na mali, na sisi hapa mjini tunataka pesa, tunataka mali.
Hapana. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ili uweze kuwa na mali, vua asili yako.
Ndio. Amina.
Vua asili yako.
Kabisa.
Anamwambia Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako, umetoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Ndio.
Mwamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti.
Kabisa. Ni kweli.
Yaani watu ambao walikuwa ni wapagani,
Ndio. Sana.
watu walioabudu miungu mingine.
Ni kweli.
Kuna watu hapa mnanitazama hivi, nyumbani kwenu wenyewe mnajua, wengine baba zetu ni waganga wa kienyeji, wana maagano haya maagano.
Ndio. Kabisa.
Wewe uko mjini, mizimu inakutaka ukapige ramli kule kijijini, lakini uko hapa mjini unasema Bwana atafanya tu, Bwana atafanya tu.
Kweli.
Hatafanya. Vunja hiyo maagano kwanza, alafu usikiliza maelekezo ya huyu mzee.
Amina. Amina.
Tafuta sadaka yako nzuri, fanya agano na Mungu linalohusu utajiri.
Amina. Kabisa. Amen.
Vinginevyo utasikiliza mahubiri mengi, utaombewa na mikono mingi, utatembea makanisa mengi na hamna kitakachobadilika.
Sana. Kabisa. Sana. Ni kweli.
Wewe angalia wachungaji wangapi wamekuombea na nini kimebadilika kwenye maisha yako.
Hakuna.
Vua asili yako, ufike wakati ukae chini utafakari wapi ulikotokea, asili yako inasemaje, chimbuko lako likoje.
Amina. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Si umenielewa mpendwa eh?
Amina.
Baba yangu anakuja kuhubiri, si uko tayari?
Kabisa. Tupo tayari.
Mimi sijaja kuhubiri kwa kweli. Mimi nimekuja kujifunza.
Ni kweli. Ndio.
Mimi nimekuja kula kwa baba.
Amina.
Na mimi nimekuja kuhubiriwa.
Amen.
Sema tu kwa sababu baba ananipima aone naweza kuongea.
Kabisa.
Anataka angalie, je, kuna chembe chembe? Chembe chembe zipo.
Ndio. Zipo.
Amen.
Amina.
Fanya agano na Mungu linalohusu nini?
Pesa.
Linalohusu nini?
Pesa.
Tuendane endane na baba, tuendane endane.
Ni kweli.
Tuendane endane angalau.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu.
Ndio.
Alikuwa na tabia moja, watoto wake wakifanya birthday anawapa ng'ombe mmoja mmoja. Alikuwa na watoto 10. Anawapa ng'ombe mmoja mmoja, nini mkachinje, kachinjeni huko.
Kabisa. Ndio.
Alikuwa na mazizi ya ng'ombe mangapi? Hebu nitajie. Mazizi.
500.
Sio ng'ombe, mazizi. Mangapi?
500. 500.
Alikuwa na mazizi ya ng'ombe, mazizi 500. Mazizi. Sasa fanya kama kila zizi lina ng'ombe 10, tufanye kila zizi moja na ng'ombe 10. Ng'ombe wangapi alikuwa nao?
Wengi.
Unapotaka kwenda viwango vikubwa, na wewe kaa chini, tafakari, fanya agano kubwa ili kwenda kiwango kikubwa.
Ni kweli.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Ee Mungu, kuanzia leo Navua asili yangu,
Leo Navua asili yangu.
naikataa asili yangu
Naikataa asili yangu Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Asili ya uganga, asili ya kupiga ramli, naikataa, naikataa.
Asili ya uganga, asili ya kupiga ramli, naikataa, Naikataa.
Nahitaji kuwa na agano na Mungu.
Nahitaji kuwa na agano na Mungu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Nahitaji kwenda viwango katika jina la Yesu.
Nahitaji kwenda viwango Katika jina la Yesu.
Hebu nisikie mtu mmoja anasema navua asili yangu kwa kuomba. Tamka.
Baba, katika jina la Yesu, tunakwenda kuvua asili zetu ambazo tulizokuwa nazo katika maisha yetu, kila asili ambayo imekwenda kushikilia katika maisha yangu, ninakwenda kuivua kila asili hiyo ambayo imekwenda kushikilia na kukamata maisha yangu, ninakwenda kuivua kuanzia sasa.
Hey, nataka nisuke watu wanaomba. Mwambie kila asili inayonivuta nyuma, kwamba sitatumika, sitakuwa na huduma nzuri. Asili inayoshindana na mimi, kwamba sitakuwa nabii wa kimataifa. Asili inayonikataa, na mimi kuanzia leo ninaivua hiyo asili yangu, naivua hiyo asili, ninaivua hiyo asili, ninaivua hiyo asili, ninaivua hiyo asili kwa jina la Yesu.
Asili ambayo imekwenda kunishikilia, asili ambayo imekwenda kukamata maisha yangu, naivua kuanzia leo, naivua kuanzia sasa, naivua kabisa kila asili hii ambayo imetesa na kutabisha maisha yangu, ambayo imekwenda kunitesa, ambayo imekwenda kukamata maisha yangu, nakwenda kuivua kila asili yote ambayo imetokana na mababu zetu, asili iliyoshikilia maisha yetu, naivua kuanzia hivi sasa.
Asili ya uganga, asili ya uchawi, ninaivua kuanzia leo, ninaivua kuanzia sasa, likiwa kwenye madhabahu hii, likiwa kwenye madhabahu hii, likiwa kwenye madhabahu hii, ninavua asili ya umaskini, naivua roho ya magonjwa, navua asili ya magonjwa, navua asili ya kansa, naivua leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hii asili iliyokamata maisha yetu kuanzia sasa, nakwenda kuivua, nakwenda kuivua kutoka mahali ambapo imeshikilia, naivua kabisa kwa jina la Yesu, naivua kuanzia sasa kwa jina la Yesu, naivua kila asili zote ambazo zinatabisha na kutesa maisha yetu. Hii asili ikapate kutuachilia, asili yote ikapate kutuondoka. Ninaivua kuanzia sasa, naivua kabisa kila asili yote ambayo imekwenda kukamata maisha yetu, ambayo imekwenda kushikilia maisha yetu.
Asili yoyote ninaikataa
Hii asili nakwenda kuikataa, naikataa kabisa kwa jina la Yesu, naikataa kuanzia sasa, naikataa tena kuanzia sasa katika jina la Amina.
katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Mungu. Funika macho yako. Funika macho yako. Fungua moyo wako, tamani Mungu aseme na wewe. Tamani Mungu aguse moyo wako. Tamani Mungu akuguse. Usitembee kwenye ibada bure, usiingie kwenye ibada hii bure. Usitoke kama ulivyokuja. Tamani Mungu akuguse. Tamani Mungu akuguse.
Unaweza, wewe waweza, wewe waweza, unaweza Yesu, unaweza, waweza, wewe waweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, si wewe waweza, unaweza Yesu, unaweza, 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 say unaweza, wewe waweza, unaweza.
Nyosha mikono yako juu sana. Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Naamini leo ni siku ambayo utakwenda kufanya kitu cha tofauti katika maisha ya kila mmoja. Naamini leo kuna jambo ambalo Mungu utakwenda kulipandikiza katika mioyo ya maisha yao, jambo ambalo litaleta utofauti mkubwa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Pigie Mungu makofi mengi ya kutosha. Jamani, piga makofi mengi ya kutosha.
Amen.
Ongeza makofi mengi ya kutosha. Amen. Namna unavyotaka ndivyo utakavyokuwa. Ukipokea vizuri inakuwa.
Ukichangamka unachangamka, ukijilaza unalala. Pokea baraka ya nabii. Okay. Wangapi wako tayari kupokea siku ya leo?
Yes.
Are you sure uko tayari?
Oh yes.
Are you sure uko tayari?
Oh yes.
Mungu akubariki.
Amen.
Mwambie mwenzio mimi niko tayari kupokea leo.
Mimi nipo tayari kupokea leo.
Mwambie tena niko tayari.
Nipo tayari.
Mwambie usinichoshe, usinibane bane.
Usinichoshe. Usinibane bane.
Niache nipokee baraka za Mungu.
Niache nipokee baraka za Mungu.
Amen.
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 Amen. Keti. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki. Leo nimewaita wanangu mbalimbali akiwepo mwanangu wa kwanza Lilian. Mwanangu wewe, mbwembwe tu. Mungu akubariki sana. Pastor Hananja alisema niwe nakuita Lee. Sasa mpaka nizoee hiyo. Mke wake anamuita Dr. Rose. Sasa akawa ananifundisha na mimi niwe nakuita Lee. Sasa utazoea, utaweza. Mungu awabariki. Mungu akubariki Nabii Don. Mungu akubariki sana wewe na mke wako pamoja na wachungaji na watoto. Nimekuwa mtu mzima sasa, naitwa babu. Usinichukulie poa kuanzia leo. Na wewe bibi. Anakataa. Katika mtu hapendi kuzeeka hadi wewe. Namuomba Mungu sana uzeeke. Yaani wewe ni bibi. Tuseme wote bibi.
Bibi.
Ndio shakata kamba. Mungu awabariki sana watoto wote na wajukuu wote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu alinieleza kwamba Jumapili nenda kaachilie upako wa kibali, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakipambana katika maisha, lakini kimekosekana nini? Kibali. Sura nzuri unayo, muonekano unao, shule umesoma, kupambana unaweza, juhudi unazo, lakini umekosa nini? Kibali. Kwa hiyo mimi leo napambana na wewe, aliyekichukua kibali chako ajiandae, awe makaburini, awe chooni, awe kuzimu, nasema awe popote pale.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Ikiwa mimi ni nabii wa Bwana wa kweli, na Yesu alinitokea mara 7, na akanambia nenda kahubiri Injili, na nguvu ile iliyomfufua Kristo ikiwa inaishi ndani yangu, popote kibali chako kilipopelekwa kinarejeshwa leo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. I receive.
Aya. Nasema kinarejeshwa leo.
I receive.
So leo takuachilia hizo baraka na tutafanya maombi ya dakika 10 yaitwa maombi ya vita, maombi ya restoration, maombi ya wewe unafaa, wewe unafaa, wewe unafaa Bwana. Kwa nini mpaka leo hujajenga? Kwa nini mpaka leo una usafiri mzuri? Kwa nini mpaka leo hata hela ya kula inakuwa changamoto?
Yeah.
Wewe umemkosea nini Mungu wewe?
Hey.
Mbona wengine wanaenda kwa waganga wanafanikiwa? Kwa nini tusimwite Mungu leo?
Hey. Ndio.
Uko tayari tumwite Bwana leo?
Oh yes, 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 yes.
Unajua kuna mambo mengine yanatia uchungu. Nakwambia kuna mambo mengine yanatia uchungu.
Amen.
Watu wanamsujudia ibilisi anawapa mali. Alafu si tumwite Mungu, tuliitie jina lake, mambo yasitokee. I swear before God.
Yes.
Utajuta
Amen.
Nasema utajuta ukanyaga ibada ya leo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kuna mtu amekaa hapo.
Kuna mtu amekaa? Baraka za Mungu nimekwambia leo sio mahubiri. Leo nimekuja kupokea.
Yes.
Acha kushangaa shangaa.
Yes.
Nabii anapokuwa na declare umekaa, hizo baraka huwa zinaenda kwa waliosimama.
Yes.
Wewe endelea kukaa, maisha yako yakae yalale. Lakini na hapa leo kwenye hii madhabahu, aliyekichukua kibali chako leo atujibu amekipeleka wapi?
Oh yes. Ndio. Amina, amina.
Tumechoka umasikini, tumechoka kuhangaika, tumechoka mateso.
Ndio. Amen. Yes.
Anayeamini aseme amina.
Amina, amina.
Haya, keti. Hadi hela ya kula nayo changamoto. Mwambie mwenzio inatosha.
Inatosha.
Mwambie mwenzio inatosha.
Inatosha.
Tutapiga miguu yote, uwe wa kushoto uwe wa kulia. Unaielewa hiyo kauli? Mie moja ya vitu ambavyo nilivikataa ni umasikini. Yaani katika jambo la umasikini ni kufanya maamuzi magumu tu. Umasikini. Upigwe na jua barabarani, ukapigwe na jua chumbani tena. Na mabati yetu haya. Sema nakataa umasikini.
Nakataa umaskini.
Yaani utafute kwa shida na ule nao kwa shida. Umtafute mwanamke kwa shida, umpate na ukalale kwenye mabati tena kwa shida. Unainuka kiuchumi leo wewe.
I receive.
Narudia, unainuka kibiashara leo.
I receive.
Mwambie mwenzio inatosha.
Inatosha.
Mwambie tena kwa ujasiri, mwambie mfokee, mwambie inatosha.
Inatosha.
Keti. Hata raha mapenzi huwezi kuisikia. Jua linawaka hivi, hakuna AC chumbani. Unajifuta, baby subiri kwanza. Jamani. Ha? Umasikini ni mbaya. Mwambie mwenzio maneno. Mwambie, mwangalie usoni.
Umaskini ni mbaya.
Mwambie kama umjui huyo hapo mbele, mwambie ni babu.
Ni babu huyo.
Basi, niiteni babu tu. Usikatae kamba zikikatika. Wewe ni nywele hamna hapa. Nimeenda juzi saluni na nyoa. Yule dada ananiambia nimepiga black hapa inakataa nirudie. Nikamwambia rudia. Sema amina.
Amina.
Kubali matokeo tu. Kwa hiyo baada ya miaka 3 nitaanza kuwa nanyoa vipara kama kaka. Japo sijajua yeye sababu zake ni zipi, lakini mimi miaka 3 kubali, kubali, mwambie mwenzio kubali matokeo wewe.
Kubali matokeo.
Nang'ang'ania tu mimi bado nini? Kwa hiyo leo sio mahubiri, leo unatangaziwa.
Yes.
Leo unakuja, leo unakabidhiwa kibali chako.
Amen. Amen.
Utapendwa wewe na kila mtu kuanzia leo.
I receive. I receive.
Na kupendwa kuna raha. Kupendwa ni kuzuri. Yaani unatokea sehemu tu mtu anakuja, naomba tupige picha. Unajisikia raha eh? Siku moja, sijui ni miaka 4 nilienda Shinyanga. Hapo mimi najua tu labda IPM mjini huku, najua kule bado. Nilikuwa niko na Niki. Tukafika Shinyanga. Tukashuka stendi pale. Hii, watu wanashuka kwenye gari. Huku si mnanichukulia poa. Nabii akubariki kwao. Ndio maana mwakani nachukua begi langu hilo mkoani. Mkoa kwa mkoa. Nabii haheshimiki kwao.
Yeah.
Watu wanashuka kwenye magari wanakimbia, ndio yeye, ndio yeye. Nimejaliwa na kundi mpaka naogopa, afu nikaanza kusikia aibu. Sababu nilikuwa nimevaa kipensi, unajua nipo kwenye gari. Nisamee basi, nilikuwa na suti. Sasa mbona nikazia macho hivi? Ulokole wenu nyie nao yeye. Sasa nipo kwenye private car, niko mwenyewe tu, bado nipambane na majoho. Kwa nikawa najishtukia, sasa wamenijalia hapa na kipenzi hiki. Unaona? Wakaja pale wanapiga picha hivi na nikaza, yani hadi huku. Nabii haheshimiki kwao bwana. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo.
Amen.
Hata kama watu wa kwenu hawakuheshimu, mshukuru Mungu.
Yes.
Kupitia ibada ya leo.
Hey.
Watakufuata ulipo.
I receive.
Watakutafuta.
I receive.
Mungu, naomba watu wanielewe leo.
Ndio.
Nasema watakutafuta kuanzia leo.
I receive.
Keti, keti.
Amen.
Nabii ana heshima kwao. Oh, usije mambo mimi nimekosa kibali hivi na hivi, hawanielewi nyumbani. Kubali. Kama ukubaliki kwenu, kubali. Hawa ni support, kusupport nini? Yusufu walimsupport. Wataka kumuua, wakamuingiza kwenye shimo. Usiniletee malalamiko na maombi ya kuomba upendo kwenu. Fanikiwa inatosha. Wewe una marafiki zako wengine ulisoma nao shule ya msingi, sekondari, ukiwa waoni hujapata chochote. Ukifanikiwa utajua ha, kumbe wapo. Mimi wananitafutaga, unajua. Sema wengine nawakazia kwa sababu wanaita mambo yale ya zamani yale. Oya we boya vipi? Uniite tena boya, mimi ni mtumishi wa Mungu. Si wana mazoea, si wote mlikuwa namna gani? Mnaiba wote, mnaruka madirisha, mnajua zile vurugu za shule ya msingi zile. Anazileta tena. Huwezi kuheshimiwa na watu wa kwenu, hawakuheshimu. Hatuheshimiwagi na watu wa nyumbani sisi. Ni mpaka Mungu atufikishe kwenye hatima zetu. Umenielewa? Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo acha kulalamika kuanzia mimi baba kwa kweli mimi sielewi, yani mimi na ndugu zangu si nimewafanyaje? Hamna, hujawafanya chochote. Una maisha tu. Yusufu alimuingiza kwenye shimo. Alimuingiza kwenye mtu mwenye kibali hafi. Mtu mwenye kibali hafi. Ndo agano nalokuwekea leo hapa leo.
Amen.
Hutakufa mpaka ndoto zako zitimie.
Amen.
Nakwambia ukweli. Keti, keti. Mtu mwenye kibali kaka hafi.
Yes.
Huwezi ukiua kibali. Utanichelewesha tu, lakini huwezi kuzuia mimi nisifike ninapokwenda. Na huo muda wa kunichelewesha Mungu anauweka kuwa sehemu ya maisha yangu. Imeeleweka hiyo eh? Yaani mtu sana kuchelewesha, Mungu ule muda na kuchelewesha, Mungu hauharibu. Nimeeleweka hapa? Yaani mtu sana anafanya makusudi anakuchelewesha kwamba utakuwa upate kazi ndani ya miaka 2, anakuvuta mpaka miaka 7 ndio unapata. Kwa hiyo ile miaka ile iliyopotea ile Mungu ana double. Kwa hiyo kama utakuwa uanzie kuendesha Corolla, pokea tu.
I receive.
Wanahisi wanakukomoa. Wanahisi wanakukomoa wenyewe. Hatu akakuzalisha akaondoka. Anasa amekumaliza. Mshukuru Mungu, usikate tamaa. Yusufu wakamtupa kwenye shimo. Yusufu wakamuuza. Yusufu wakamsaliti ndugu wake wenyewe. Haya, anafika tena kule alipopeleka kuuzwa, anasingiziwa tena amebaka. Anamtamani mke wa mfalme. Anafika tena jela. Unaweza ukapigwa na maisha wewe mpaka ukaona Mungu hayupo. Unaweza ukapigwa na maisha mpaka ukahisi labda hakuna Mungu. Ndugu akaukataa, kazini unakataliwa, kanisani unakataliwa, kila kona. Sasa nimemkosea nini mimi Mungu? Kumbe Mungu anaruhusu hayo yatokee ili awaoneshe waliokukatia tamaa kwamba wewe utakuwa ni wa ugali na dagaa. Anawaruhusu, mama yangu, kaka, Mungu aliruhusu yapitie hayo ili leo kanyage hapa uondoke na chako.
Yes. Ndio. Yes.
Anayeniamini aseme amina.
Amina, amina.
Keti.
Amen.
Uko tayari kupokea?
Oh yes.
Mwisho wa siku Yusufu waziri mkuu, watu wananyooka. Mwisho wa siku Yusufu ana msafara. Mwisho wa siku usalama wa taifa wanamfuata. Waziri mkuu sio mtu mdogo. Wale wale waliokuwa wanataka kumuua, wale wale wanamuona, ndivyo atakavyokuona.
Yeah. Amen.
Ameanza kwenda China. Ameanza kwenda China.
Ameanza kwenda China.
Yes.
Ameanza kwenda China.
I receive.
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 Pokea!
I receive.
Ni huyu huyu tunayemjua. Keti. Huyu huyu. Kwa hiyo mimi nilishagavuka level ya kutaka kupendwa na ndugu. Nishavuka muda. Bakia mwenyewe. La kama unanisikiza na wewe vuka hiyo level. Sema amina nikusikie.
Amina.
Ndugu wanakatisha tamaa. Ndugu wanaumiza, na wanaumiza kwa sababu ni ndugu. Ndugu wanaumiza kwa sababu ni ndugu. Hatujaambiwa tuwaamini, tumeambiwa tuwapende. Lakini kiundugu undugu unajikuta unamwamini, alafu anakudisappoint. Mtu ambaye hawezi kuniumiza. Adui wa mtu ni nyumbani. Aliyemsaliti Yesu ni wa nyumbani. Ni mtume, ni wa karibu yake, ndo alimuuza kwa pesa. Kibali chako kinarejea leo.
I receive.
Uko tayari kupokea?
Oh yes.
Yaani keti, yaani wewe utaona tu unavyopigiwa simu. Mpaka utajiuliza, hivi ni mimi huyu huyu? Nilikuwa wapi? Walikuwa wanioni? Ni mimi huyu huyu? Ni mimi huyu huyu? Usicheze na kibali wewe. Kibali. Kibali. Hey. Usicheze na kibali. Kibali, mtu anaweza akaenda mahakamani kukushtaki, akafika pale hakimu akawa upande wako. Ndo tabia kibali. Kibali hakina mlango wa kuzuia na kupatia leo.
I receive.
Asikuzuie mtu yote kuanzia leo.
Ndio.
Kibali ni hatari.
Amen.
Keti. Sasa nisomee andiko moja tu, Methali sura ya 3 mstari wa 4. Moja tu.
Mithali sura ya 3 mstari wa 4 inasema kwamba ndivyo utakavyopata kibali.
Ndivyo utakavyopata kibali.
Yes, na akili nzuri.
Na akili nzuri mbele za Mungu Na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu, na mbele ya wanadamu.
Rudia tena.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ngoja. Unapata kibali alafu unapata akili Kwa kuna akili mbaya.
nzuri.
Kama kuna akili nzuri kuna akili mbaya. Akili mbaya, unauza maski za corona, corona imeisha, akili mbaya. Kwa kuna akili nzuri na akili mbaya. Kwa kuna watu wana akili nzuri. Sema amina. Utapata kibali na akili Nzuri.
nzuri.
Utapata kibali,
yes,
na akili nzuri. Kwa hiyo kuna watoto mnasema, nisikilize, Mungu hajawahi kuumba chizi.
Yes.
Ila kuna watu wanatufanya kuwa wenda wazimu.
Yes.
Mungu hajawahi kuumba kilema. Ila kuna mitihani duniani inatokea ya wachawi. Mungu hawezi kuumba mtoto ana kichwa kikubwa hivi. Ila kuna watu wanachungulia kwenye matumbo, wanapuliza kwamba azae mapooza, azae ujinga, azae kilema. Yako madhaifu na mistake za ujana. Kwa mfano, binti bado mdogo, ana miaka 13 anataka kuzaa, nyonga zinakuwa zifanyaje? Hazijakomaa, vitu kama hivi. Lakini mtu dada amekomaa, mtu mzima kabisa huyu anajifungua, mtoto amepinda miguu hivi, wanaweza wakaweka mapooza. Na wewe kibali chako hakijachukuliwa ukiwa mtu mzima, kibali chako wewe kimechukuliwa toka siku ulipozaliwa, watu walikuja kuchezea. Maandiko yanasema siku hizo Yesu alipozaliwa, zamani za kale, mamajusi waliona nyota mashariki. Kibali kinatembea na nyota.
Yeah.
Wakaona nyota mashariki wakasema kuna mtoto amezaliwa. Kwa hiyo wachawi, mtoto akizaliwa popote duniani wanafanyaje? Wanajua. Kwa hiyo wakaja ili wamuone mtoto aliyezaliwa. Wakafika pale wakamkuta. Walioyakuta wakasema huyu nyota yake haiibiwi. Nyota ziko tatu. Wakasema huyu haiibiwi.
Kuna nyota unaweza kibali unaweza ukakiiba, kuna vibali vingine haviibiwi. Kibali kama kile unachokiona mtu anamfanya mtoto wake kuwa msukule, anamwaga udenda, yamejaa Kariakoo pale. Unaliweka dukani, kazi yake ni kumwaga udenda. Linavyomwaga udenda ndio kibali kinapatikana kwa nini? Kwenye duka. Na chochote unachotaka likitaka vyovyote vile ulipe. Ataka chips ya Tabata. Yaani linataka chips za Tabata hapo ninamaanisha. Si lina mate mengi mdomoni? Ataka chips ya kinyenyeji. Kinyenyeji. Unasemaje toto? Akinyenyeji ataka chipsi. Saa 6 hiyo usiku inabidi ukamchukulia chipsi Kinyerezi. The way linavyomwaga udenda ndio wateja wanafanyaje? Wanakuja. Wenzetu wana misukule. Si tuna nini? Pokea Bwana hicho kibali leo.
I receive.
Kwa hiyo watu wa Mungu, keti nikwambie. Kwa hiyo lazima muelewe hivi vitu. Kibali ni kitu muhimu katika maisha. Huwezi kufanya biashara bila kibali. Watu wako wanne hapa, wote mnafanya biashara. Mtu anapita, anaingia, yani peke yake ndo anauza. Nyinyi wengine hamuuzi. Una kitu, una kibali, una mvuto. Unapaka lotion sawa, lakini mvuto una. Unajitikisa sawa, lakini huonekani. Na kupatia kibali, sema amina. Utongozwe. Kwa nini usitongoze mtu wa kike? Mwezi mzima unapita tu. Unabadilisha mpaka style. Yaani unavyofanya hivyo ndio unaona kama chizi. Huyu dada vipi kachanganyikiwa? Yaani wanaona unafanya fujo kwenye jamii yani. Una kibali. Nikupatie kibali leo? Uko tayari nikupatie leo? Ni hatari kuishi bila kibali. Ni kitu kikubwa, ni watu wanakiona cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa mno. Unaenda mbele za watu, unataka kibali, watu wakukubali. Unaenda mbele ya jamii, unatakiwa upate kibali, watu wakukubali. Hakuna sehemu yoyote utakayofika wewe bila nini? Bila kibali. Sema kibali changu kinafunguliwa leo.
Kibali changu kinafunguliwa leo.
Soma haya maandiko.
Inasema ndivyo utakavyopata kibali
Ndivyo utakavyopata kibali
na akili nzuri.
na akili nzuri.
Yes.
Kibali. Kuna wahubiri wangapi wameenda kufanya kazi na mimi? Huyu bwana mkubwa alikuwa sikio yuko TikTok. Nikaingia. Nikaanza kumsikiliza. From nowhere tu. Nikaanza kumsikiliza, nikamwangalia ile confidence yake nini? Nikamwangalia udogo wapi huyu tena? Nikamwangalia. Spirit ikanambia huyu ana kitu ila ana uchungu kwa sababu kaumizwa. Wahubiri wengi wanashindwa kukaa na watu kwa sababu wanataka kuwatumia wanavyotaka wao. Wanataka kuwafanya kuwa watumwa. Mungu anaweza akakupa mtoto akawa na uwezo kuliko wewe. Unatakiwa uaccept. Kuna mwanajeshi pale nyumbu anataka kuacha kazi, kisha mtoto aliyemzaa anampigia saluti. Sasa siwezi kumpigia saluti mtoto ambaye nimemzaa, anataka kuacha kazi. Ukamshauri, anaendelea mpaka leo kumpigia saluti. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo sio dhambi kuwa na mtoto aliyekuzidi utajiri. Sema amina.
Amen.
Mna paniki vitu vya kawaida tu. Sio dhambi. Sio dhambi mwanao kuwa rais. Kwani Magufuli baba yake rais? Sio dhambi. Hapo ndipo walipochemka wahubiri wa Afrika. Ndio maana watu wanaamua kutafuta mababa wa kiroho nje ya nchi. Sababu wanataka kulazimisha huduma zifanane. Huyu anaweza akawa na vitu vyake kichwani. Anatakiwa aje kwangu tu anishirikishe, baba kuna hili na hili, naambia pita. Ongezea pale na pale. Unampa anaenda. Tungefanya hivyo tungekuwa mbali kihuduma.
Amen.
Na hiyo nataka tukandamizane. Mtu ana kipawa. Afrika hawaamini kwenye kipawa. Afrika wanaamini kukandamiziana, kumzibia. Hatufiki kwa namna hiyo. Mungu ainue kipawa chako popote ulipo.
I receive.
Wamekuja wengi hapa. Hata yeye nilikuwa namwambia. Kisha kuja wahubiri hapa zaidi ya 100 na nataka kuwa nataka miano. Sijasikia rohoni.
Sasa na mimi siwezi kutembea na msukule. Tembea na mtu mwenye akili timamu, mwenye akili nzuri, mwenye submission, mwenye unyenyekevu. Anajua huyu ni baba. Akikuona huko makalio wazi, anatafuta kitambaa, anafanyaje? Anafunika. Kwa hiyo huyu anakuja na atafanya makubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama na wewe unaamini, connect huo upako katika jina la Yesu.
I connect.
Kuza. Ukiona kitu kwa mtu kuza. Tenda wema kwa watu, wema uozi. Nilikufundisha katika maisha, jifunze kufanya vitu vizuri, sio vitu vibaya. Njoo wewe binti. Katoto ka Yesu, come. Namuona huyu binti. Huyu binti ni maarufu kule TikTok, anajiita katoto ka Yesu. Anahubiri kule, anahubiri, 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 hivyo hivyo. Nikaingia TikTok, nikakakuta kanahubiri. Nakwambia, mpende msipende, Yesu anaweza. Hivyo. Nikakaangalia. Mimi nikaadmire tu, kabinti kadogo kama haka, kanataka kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Akawa naye anaingia kwenye akaunti yangu, ana like nini. Juzi akanipigia simu, nikamwambia njoo Jumapili, leo akaja. Anachoniambia, nataka niende vijijini, nikahubiri injili vijijini. Angalia hiyo akili ya huyu binti. Sisemei mitume tunaokunywa maziwa mjini hapa. Angalia akili ya huyu binti. Anataka aende vijijini, akafanyaje? Akapeleke injili vijijini, umri huu. Sasa huyu sio kumdisappoint. Huyu ni wa kumtia moyo, ni wa kumwezesha, ni wa kumsaidia kiuchumi. Kama ana biashara apate biashara, kama ana vyanzo vya fedha umuingize kwenye vyanzo vya fedha, ili kile alichonacho rohoni kifanyaje? Kiende. Keti pale. Sasa sisi shida yetu, ukimwona mtu ana kipawa, huyu ana roho ya kujiinua. Binti anakuja anasema, baba, nimeanza kuona maono. Hebu niambie, kwenu kuna mganga? Amini, si ni yeye, ni mimi, roho ya umimi. Na ndio inayotumaliza, ndio inayotutesa, roho ya umimi. Sema amina nikusikie.
Amen.
Mungu akusaidie, roho ya umimi fanyaje? Iondoke. Ukimwona mtu anaweza, mruhusu. Wewe ni secretary, mtu kaja ofisini kwako anataka kupita, mruhusu apite. Unaelewa vizuri?
Amen.
Unaona kuna nafasi ya mtu kupanda, wewe ndio ngazi, kubali kuwa ngazi apande. Hata kama hujapata fadhila kwake, Mungu atakulipa.
Amen.
Jifunze kutenda mambo mema kwa watu. Wema hauozi. Sema amina.
Amen.
Wanaotusaidia sio tunaowajua. Tusiowajua ndio wanaotusaidia. Tusiowajua ndio wanaotuamini. Tusiowajua ndio wanaotupenda. Tusiowajua ndio wenye kututhamini. Tenda tu, tenda wema, tenda upotezi, nakwambia upotezi. Tenda tu wema. Alafu utakuja kumkuta huyo uliyemshika jalalani, ulimshika tu huyu, unashangaa. Kuna askari mmoja nilimsaidia miaka ya nyuma sana. Miaka ya nyuma sana. When I was a Muslim. Nikamsaidia. Anajua nilivyomsaidia. Juzi nakuta amekuwa OCD. Ananiambia, ananiangalia hivi. Anakuja hivi, kaja na uniform zake. Unajua afisa akiwa amevaa uniform atakiwa kukumbatiana amevaa uniform. Lakini akajisahau, akabidi nikamata hivi akanikumpa kalia kwa nguvu sana pale. Mpaka wanashangaa. Sijakumbuka, simkumbuki hata simjui. Sasa maupako haya. Sasa unajua sisi ni watumishi mdao tunasema tunazo maupako tu. Kaya maupako haya. Haya maupako haya bwana. Sikumbuki. Katika maisha, nisikilize, katika maisha Tenda sana mema, fanya sana mazuri kuliko mabaya. Wekeza sana kwa watu kutenda mambo mema, hata hawawezi kusahau wote, wako watakaokukumbuka.
Amen.
Tuseme wote kibali.
Kibali.
Tena kibali.
Kibali.
Kibali kiko hivi, mnaenda kwenye tenda mko 7, anakubalika mmoja, nyinyi mnaachwa. Nyinyi mko kapa, yeye ana kibali. Kibali unaanza kuolewa wewe kabla ya dada yako, kaachwa pale. Na ana miguu mizuri tu kama aliugua funza zamani, sema amina.
Amen.
Anaachwa, unaolewa wewe. Kibali mnafanya interview watu 100, unapita peke yako. Pokea hicho kibali.
I receive, I receive.
Pokea hicho kibali.
I receive, I receive.
Kibali cha kukubalika, kibali cha kupata mali, kibali cha kufuatwa na watu.
I receive. I receive. I receive.
Pokea kibali.
I receive.
Keti. Haya nisomee hilo andiko anasemaje? Utapata kibali mbele nani?
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Nzuri.
Kuna akili nzuri. Ukiwa na akili nzuri uferi kimaisha. Alafu kuna akili mbaya. Kuna akili nzuri na akili mbaya. Endelea mbele.
Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu. Okay. Namba 1 ni nini?
Mbele za Mungu.
Namba 1 ni nini?
Mbele za Mungu.
Namba 1 ni nini?
Mbele za Mungu.
Kwa hiyo kibali tunatakiwa tukipate cha kwanza wapi? Kwa Mungu. Acha kujipendekeza, acha. Acha. Wanakujaga viongozi hapa wa nchi wakubwa, siposti. Kwa hiyo nimeposti bahati mbaya, nimewashwa, lakini hapo waposti wao ni heshima. Sema amina.
Amen.
Juzi mkuu wa nani ananipigia simu. Vipi unaendeleaje hivi? Hiyo ndio safi. Sio wewe tu muda wote unasema unaonekana unajipendekeza. Sema amina.
Amen.
Ukipigiwa simu na waziri mkuu, unaendeleaje IPM? Nafurahi kwa mahubiri yako, inakupa nguvu. Sawa? Unapigiwa simu na makamu wa rais, unapigiwa simu na rais, unaendeleaje mwanangu? Ni Mkristo sawa, lakini mimi nakukupenda na kukubali, inakupa nguvu. Sio muda wote tu wewe unampigia tu, hata kama ni undugu, kaka, huo undugu uwe na balance. Ndugu, mimi tu nakupigia simu kila siku tu mimi nakupigia, wewe unipigii, una namba yangu, unanidharau wewe, unanidharau. Acha kujipendekeza. Hakuna mtu aliyefanikiwa kujipendekeza. Kibali ndio huwa kinafanya kazi. Kipokee.
I receive.
Imeanza kuniangusha. Kipokee.
I receive.
Narudia tena, kipokee leo.
I receive.
Kibali kitaanza kufanya kazi katika maisha yako.
Amen.
Utafika tu hospitali na ujauzito.
Yes.
Jamani, naomba tumpokee. Watakupokea taratibu, watakuhudumia taratibu, manesi wote watakuwa upande wako. Kibali. Kibali. Mwelewi kibali.
Amen.
Nasema kibali.
Amen.
Aupokei kibali.
I receive.
Hicho ndio kibali. Unafuatilia leseni, unafika pale mtu anashurutishwa. Hey, unaitwa nani? Hebu niambie. Yaani huyu tunajuana. Hujai kuona mnanuna nyie? Mko hospitali, daktari anakuja kumpoint mtu, njoo, njoo uanze wewe. Mmekosa kibali. Huendi popote bila kibali, hufanikiwi bila kibali, huinuki bila kibali. Ndio maana nasema utapata kibali mbele ya macho ya nani? Namba 1, mbele ya macho ya nani?
Ya Mungu.
Keti. Acha kujipendekeza. Sawa? Hauwezi kufanikiwa kujipendekeza. Chawa. Sikubali kuwa chawa. Chawa anawasha. Chawa ni aibu. Hata wake zetu wanatuvumilia tu. Kuta unajipendekeza kwa mwanaume mwenzio. Wewe mwanamke naye ana uvumilivu. Upo tu. Hebu simama. Nakwambia yani wewe noma, wewe unafaa. Nishike tu. Wife anasema basi sina mwanaume hapa.
Kwa sababu unajipendekeza mpaka inapitiliza yani. Una hii nguo shilingi ngapi? Milioni 10. You think dunia inaonaje? Kaa ushanielewa. Punguza kujipendekeza, sema amina.
Amen.
Hakuna mtu aliyefanikiwa kujipendekeza. Mafanikio ni kanuni. Maisha ni nini? Ni kanuni, sheria na kanuni. Asiyefanya kazi asile.
Sile.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Sio mambo ya maisha kujipendekeza bwana. Tuache. Tuache. Okay. Kwa hiyo cha mwanadamu kinafanyaje? Kinakufa. Cha Mungu kinafanyaje? Sababu ya cha mwanadamu kufa, namba moja, kinatangazwa. Ukimsaidia mtu alafu usitangaze, hiyo fadhila ifanyaje? Haipotei. Mimi ndio maana sasa kununuliwa gari na waumini, nanunua mwenyewe. Ndio, utanitangaza na kujua. Sitaki mimi. Rambi rambi ya gari ya mchungaji, si nishavuka hiyo level, sitaki. Nililetewa hapo Nissan ishangingi ile kama ya Nyerere ile. Mpya hapo. Katibu yuko, baba kuna kitu. Kitu gani? Achukue wewe, sitaki. Najua wanadamu, utakosa amani. Utaweka mguu pale juu afu atakuona. Atakupigia simu, baba, nimeitunza hiyo gari. Hii? Wewe vipi wewe, si ulinipa? Yaani kumbe anaumia yani. Chako ni chako. Tafuta vitu vyako. Tafuta empire yako.
Amen.
Tafuta ufalme wako.
Amen.
Tafuta watu wako.
Amen.
Tafuta nyumba yako. Na kukabidhi leo kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Vyako ni vyako.
Yes.
Kitu cha mtu kinakufanya kuwa mtumwa. Unaogopa hata kumsema. Unaogopa hata kumwambia kitu. Unaogopa ni chake. Wewe timu gani? Huyu atakuwa nayo tu alivyoonekana alivyokaa kaa huyu. Haya, wewe timu gani? Unaona sasa. Hiyo iko sawa hiyo. Ninavyoona mimi kwenye maono kwa mbali lakini. Nani Yanga? Wewe. Miradi inachelewa, kuna mambo mengi. Shanga mbona miradi inachelewa? Kumbe huko huko. Mimi niko huko, tutazungumza baadaye. Sasa wewe ni Yanga. Mimi labda tuchukulie mfano mimi Simba, kwa sababu unajua mambo ya Simba hata Yesu mwenyewe anasema ni kabila la Simba. Simaanishi kama mimi ni Simba na nimejiwekea tu mfano. Sasa mimi mwenyewe sina timu kama kaka. Na la vizuri, lakini ukiwa na akili timamu unaweza kuelekea katika eneo ambalo hata Yesu anajitolea mfano kwamba ni Simba, lakini mimi sio Simba. Tuelewane vizuri hapa. Sema amina. Amna baba yumo simo. Sema amina. Haya, nimekupakia we Yanga. Alafu uanze kuponda mambo ya Simba. Unafika Mwenge. Makonde yenyewe mbali pa. Kwa unajikuta hata uhuru wa kuongea unafanyaje? Unakosa. Listen to me. Hatuwezi kuwa huru kwa mambo ya watu wengine. Utakuwa huru ukiwa na nyumba yako, na mume wako, na watoto wako, na biashara zako, na huduma yako, na kibali chako, na amani yako, na pokea.
Amen. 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 Amen.
I receive.
Keti. Kwa hiyo faida ya kukipata kibali cha kwanza kwa Mungu hakiharibiki. Mungu atangazi. Mungu atangazi. Kwa hiyo baraka au sadaka unaoitoa kwa kutangaza inafanyaje? Inakufa. Hata kuna waumini wanakujaga hapa, anakafika, mi baba, unavyoniona hivi, unamjua mchungaji fulani, nilitoa sadaka pale 120,000, nikaenda pale vile viti vya lile kanisa vyote nimenunua. Unafuta. Ukutoa ili utangaze. Mwambie mwenzio usitangaze unachokitoa. Hukumtolea mwanadamu.
Ulimtolea, mbona usemi? Au nani tangaza tangaza? Mwambie muangalie, nimekwambia muangalie. Mwambie usitangaze ulichokitoa.
Usitangaze ulichokitoa kwa kumtolea mwanadamu.
Ukumtolea mwanadamu, ulimtolea Mungu.
Tulimtolea Mungu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Amina ya kijeshi.
Amen.
Yamekuwa ni matangazo. Ukimsaidia mtu kaa kimya. Ukikaa kimya inajibiwa kwa Mungu. Ukiongea tu unakuwa kama yule Mfarisayo. Mimi nafunga kwa juma mara mbili, mimi natoa sadaka, mimi Mungu hataki mambo ya mimi. Mungu hataki. Na wengi hawawezi. Anajitahidi mwezi mmoja tu anafunguka. Hey, mimi nienda kwa Nabii Don. Kafika pale vizuri tu Kibaha, akanikaribisha, nikamwona mtu wa maana. Basi nikakaa pale akanitolea tolea unabii, akaniambia naona kisu tumboni, nikakitoa kweli. Basi nikakaa pale, basi tu roho yangu ikaniongoza. Kumbe ni roho ilimuongoza. Nikamtolea Mungu 200,000 pale, nashukuru Mungu. Nakwambia, nimekaa siku ya kwanza, wiki moja naona sioni mabadiliko. Listen, ukitoa sadaka anayekuja kufanya ni nani? Ni Mungu. Sisi hatuwezi kumuingilia Mungu. Sawa eh? Maana wengine na hawa wamezoea uganga, si wanaona kwenye vibao majibu siku tatu. Usemi amina hapo. Nimetaja mganga, nimekukwaza. Kafute namba hiyo. Ubaki na namba ya watumishi, sema amina. Sisikii hapa katikati, sema amina.
Amen.
Unatoa unatangaza, unatoa unatangaza. Hata mwanamke tutaki kumention. Nimemnunulia mama yenu gari, si ndio? Range Rover Sport, si ndio? Yeye ndo anataka, yani akipita huko sasa alinunuliwa gari na nani bwana? Na mme wake. Na nyingine ipo, na nyingine iko njiani inakuja ya mwaka wa mbele zaidi ya hiyo. Iko njiani. Huyu baba atakuwa karogwa, ndio nimerogwa. Wewe unajua ninayopewa mimi. Ukimpenda mwanamke wako vizuri anakuambia umerogwa. Sasa na uchawi gani huyo? Wa kunizidi mwana wa milimani. Inakuja chuma, hiyo ni baraka. Hiyo ufungui milango, unaongea tu, ikikuona tu wenyewe inafungua hivi, unaingia. Fanyie mwanamke, Mungu akikubariki mfanyie mwanamke vitu vizuri. Mwanamke hataki maombi yako sana. Baba namlinda mke, umlinde wapi? Mpe vitu vizuri. Mungu akubariki. Na waombea wanaume wote humu ndani.
Amen.
Kabla ya miezi 6 kuisha, akaunti zenu ziwe na milioni 100 100 wote humu ndani.
Yeah. I receive, I receive, I receive.
Uchumi ni muhimu.
Yeah.
Keti.
Amen.
Hawa mama wanataka hela, wanataka maisha mazuri.
Yes.
Hawataki matumaini, wanataka maisha mazuri, wanataka roshe nzuri, ulale pazuri. So namlaza mwanamke teremka tukaze. Na kwa kwenye tendo vile kama mnaogelea. So unajua kile kitanda kile kituliage kwanza hakina siri, ndio maana inaitwa teremka tukaze. Unaweza ukakaa vizuri ukajikuta huko chini. Utapata kibali mbele ya macho ya nani? Ya Mungu. Utapata kibali mbele ya macho ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo wewe pambana ukubaliki na nani? Na Mungu. So IPM, Mungu. Iwe kwako hivyo.
I receive.
Iwe kwako hivyo.
I receive.
Iwe kwako hivyo.
I receive.
Kuna mwingine? Iwe kwako hivyo.
I receive.
Nasema iwe kwako hivyo.
I receive.
Iwe kwako hivyo.
I receive.
Kila utakapokanyaga wakukuone wewe, pesa zianze kufuata.
I receive. I receive.
Nimechoka, ngoja niende huko. Pesa zianze kufuata.
I receive.
I speak in the name of Jesus Christ.
Yes.
Pesa zianze kufuata.
I receive.
Whatever you are receiving.
I receive.
Keti.
Yeah.
Utapata kibali mbele ya macho ya nani?
Ya Mungu.
Wa kwanza nani?
Mungu.
Wa kwanza nani?
Mungu.
Tumeshajipendekeza kwao, hatujaona chochote. Kweli si kweli?
Kweli.
Tumejipendekeza mno kwao, wametuona tu wajinga. Tumejishusha, wametuona tu wazururaji.
Tumewapenda, wametuona tuna feki. Tumewaposti, wanatuona tunajipendekeza. Hakuna tajiri atakayekupa siri ya mafanikio yake kwa wewe kukaa karibu na yeye. Hata katika issue za serikali, wakikuona msumbufu wanakupiga cheo kipya cha mbali. Kawe balozi bwana China huko. Si basi? Ili watu wawe huru wafanye mambo yao. Sasa wewe usipojua, I say, unakuja kutoa sadaka. Sio sadaka. Umezidi usumbufu. Unawasumbua sana. Jamani huyu, hebu mfanyeni akawe mkuu wa wilaya huko Kigoma mwisho kule Ujiji. Akapambana na watu wanataka kuvamia nchi. Unapigwa huko. Hata ukiwa askari, ukiwa Dar es Salaam au makao makuu, si ndio? Alafu ukapigwa mipakani huko, ni kama adhabu. Hakuna mtu anataka shida. Kwa tumekaa na watu, tumekaa nao kwa muda mrefu tukihisi wanatupa siri, hawatupi. Kwa kikubwa ni kutafuta kibali kwa nani?
Kwa Mungu.
Ambapo kibali hiko hakifi. Kwa nini watu wengi anakubalika leo, kesho mimi kupotea siwezi, si utanipotezaje? Labda ukate kichwa. Na uzuri wangu mimi hata nikiwa sipo duniani, sauti yangu utaisikia tu. Wewe si unaishi, endelea, wewe utaona tu. Shida sisi wanadamu kuna kitu tumejiwekea. Yaani mimi si mtumishi hapa. Naona kama vile nyinyi wote mtakufa, afu mimi ndo nitakuwa wa mwisho. No. Sio kweli. Afu mimi sina maisha marefu. I know myself. Yaani mimi siwezi kudanganya hapa nitaishi miaka 100. Ni uongo. Watu wasema kweli hawaishigi miaka mingi. Watu wema waishi maisha marefu. Najua nawindwa hapa, najua. Nafuatiliwa hapa mwilini na rohoni, najua. Siwezi kuhubiri injili ya kweli afu unaharibu biashara za watu wakakupenda. Najua. Unawaambia watu msiamini vitambaa, liaminini neno la Mungu. Alafu wao wanatajirika kwa vitambaa, watakupenda? Hawezi kupenda. Lakini waje vizuri, wasije kizembe. Hatufi kizembe sisi. Sema amina.
Amen.
Hatufi kizembe.
Kizembe.
Kwa macho atakuja haya kuwa. Lakini ukiamua kuwa mkweli umeriski maisha yako. Waambie watu ukweli. Waeleze watu mafanikio ni nini, usiwadanganye. Tengeneza material, vifaa vya upako hivi kuwalaghai waumini. No, sisi wengine tumekataa hayo mambo. Na tunajua tutaulizwa na Mungu. Sisi wengine tunajua kuna leo na kesho. Tunajua tunaishi duniani na mbinguni pia. Hatutaki kukataliwa na Yesu. Mbona tunafanikiwa? Mbona hatufanyi uhuni na tunafanikiwa? Mbona tulaghai waumini na tunafanikiwa? Sema low key. Low key. Kimya kimya. Hamna show off. Kimya kimya. Lakini tunaishi. Sema amen.
Amen.
Mungu naye kutumikia. Wape kibali hawa watu wote leo.
I receive, I receive.
Okay, kwa hiyo utapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Kibali cha Mungu akifanyeje? Hakifi. Hakifi. Kibali cha Mungu ndo tabia yake, hakifi. Kwa leo nitakukabidhi kitu ambacho hakifanyaje? Hakifi. Sema amina.
Amina.
Wameanza kuchoka. Sema amina.
Amina.
Kibali cha Mungu hakifanyaje?
Hakifi.
Hakifi. Kiinuliwa na mwanadamu, mwanadamu anaweza akakuangusha. Ndio maana mimi sipendi mambo ya fulani yuko nyuma yake. Mimi sipendi hivyo vitu. Sipendi. Sipendi kabisa kwamba mheshimiwa fulani yuko nyuma ya IPM. No, sipendi. Sisi Aliye nyuma yetu atakuwa huyu mmoja, Mungu aliye hai.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Wao wana mafarasi, wao wana askari, wao wana wanajeshi, wana bunduki, lakini sisi tuna kitu kimoja, tuna jina la Bwana. Tuna mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Keti chini, acha kuringa kwa sababu una ndugu na askari mnajuana, acha. Usiwaonee watu kwa sababu una watu serikalini, acha. Tafuta kibali kwa nani? Kwa Mungu. Najaza jaza masimu manamba mengi ya viongozi ili usumbue watu. Ili usumbue watu. Kibali hakitoki kwa wanadamu. Mwanadamu anaweza akakutema. Huyo unayemtegemea huyo yuko nyuma yako, anaweza akakutema. Anaweza akakutema. Utapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Kibali kinaanza kwa nani?
Kwa Mungu.
Kibali kinaanza kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuanzia leo ukiwa na matatizo yako jipendekeze kwake. Lia kwake. Tumewasimulia watu matatizo yetu, walisovu? Nijibu vizuri.
Hapana.
Tuliwasimulia watu matatizo yetu, walitusaidia? Unazidi kujiaibisha, unajidhalilisha, unamweleza mtu siri zako, badala ya kustiri akae kimya, anafanyaje? Anakwenda kutangaza. Yaani nakwambia huwezi kuamini. Yule dada nyinyi alivyo vile ana muonekano mzuri, analala njaa. Nyie maisha haya unayakuta mtaani mambo yako yote. Kwa hiyo maandiko anasema utapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Namba moja Mungu. Namba mbili
Na mbele ya wanadamu.
Unaona eh? Na mbele ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo la kwanza muhimu, acha nijipendekeze kwa Mungu wangu. Kwa hiyo ukijipendekeza kwa Mungu, alafu baada ya hapo unarudi wapi? Unarudi kwa wanadamu. Sisi tunaanza kwa wanadamu, tukichemka tunarudi kwa Mungu. Nimeeleweka hapo?
Yeah.
Unaanza kutoa sadaka kwenye kilinge cha waganga, mambo yakishaharibika, kampuni imekufa, ndo unaona anakuja IPM, mimi nilikuwa na bilioni 7, sasa ndo nini? Usinione hivi, mimi nimekuja leo peku, lakini mimi nilikuwa na magari mazuri tu, mimi nilikuwa ulianzaje? Ulianza na nani? Hiyo huduma ulianza na nani? Hiyo biashara ulianza na nani? Huo uchumba ulianza na nani? Hiyo mimba ulianza na nani? Mimba inatolewa sadaka, nyie hamjui tu. Ukipata tu mimba unamtolea Mungu sadaka. Mungu, mimba yangu isiharibike wala isife. Wewe unaanza na nani? Kumbe hicho kibali unakipata mbele ya macho ya Mungu, alafu wanadamu wanakubali. Ndio maana kuna watu kuwaua ni ngumu, kupotea ni ngumu. Wanaishi, hawapo kimwili, ila wanafanyaje? Wanaishi kwa sababu vibali vyao walivitafuta kwenye madhabahu na wakaviwekea agano. Unataka kuwa na sheri wa kuchinja kuku? Kachukue kuku huyo mle na mke wako, unapoteza muda. Wenzio wana maagano. Kibali, kibali, na kuuliza kibali chako wewe ulikiweka wapi? Ulianza wapi? Ulianza na nani? Madhabahu. Wakati mwingine waganga waone nao wanaenda kusali pia. Kwa hiyo wanajua Mungu ndio kila kitu. Ndio maana kwa waganga wale wakubwa wanakwambia tufanye kafara ya ngamia ili wasikusumbue, kwa sababu wanajua hivi vitu ni vitu vya wiki moja. Sasa tajiri ana masheli 7 na masheli 10, huwezi kila wiki awe anasafiri. Kwa hiyo ndio maana inabidi afanye kafara kubwa, anajiwekea kila baada ya miezi mitatu wanafanya kafara pembezoni mwa bahari. Wanachinja ngamia. Sisi tunakuja kufanya covenant na buku ili tuwe matajiri. Mwisho wa siku wahubiri ndio wanabaki matajiri.
Mwisho wa siku mhubiri anatajirika, waumini masikini. Wewe hautakuwa masikini.
Amen.
Narudia tena, wewe hautakuwa masikini.
Amen.
I prophesy in the name of Jesus. Wewe hautakuwa masikini.
Amen.
Mambo yako yafunguke kuanzia leo.
I receive.
Kibali chako kifunguke kuanzia leo.
I receive.
Pokea kibali wewe.
I receive. I receive.
Kibali chako kiko wapi? Mbona ulikuwa unakubalika ulivyokuwa mtoto? Keti, keti nikwambie kitu. Hakuna mtoto asiyekubalika. Hayupo. Mtoto yoyote anayezaliwa anapendwa. Nani ampendi mtoto? Kila mtu anataka kumbeba, kila mtu anataka kumbeba. Kwa hiyo ulizaliwa na kibali chako, lakini wakaja watu wabaya kuangalia, tufanyeje tukichukua hichi kibali? Mwambie mwenzio, kibali kinaendana na sadaka.
Kibali kinaendana na sadaka.
Ulipoanza maisha yako ulitoa wapi sadaka?
Ulitoa wapi sadaka?
Sisi wengine tulitolewa sadaka na baba zetu, wakaenda kufanya kafara.
Yeah. Yes.
Biashara yoyote inahitaji mvuto. Mvuto ni nini? Ni kibali. Hata huduma hizi, mimi nina karatasi ndani kule zinafika 50 mialiko ya Marekani, na sijaenda hata mmoja. Sababu sasa shida ya mimi siendi kwa sababu nimeitwa, naenda kwa sababu nimeambiwa. Huo ndio tofauti. Ziko barua 50 zinafika ofisini, njoo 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 njoo. Kibali. Huna kibali? Kibali kiko hivi: nina maroli yangu 10, sioni mtu wa kufanya naye kazi, roho yangu tu imeniamini nikukabidhi uyasimamie, alafu kuna sehemu ya fedha utakuwa unachukua, nyingine unanipa, unaniwekea tu kwenye account. Nini? Nini? Kufanikiwa sio mtaji. Wako wenye mtaji hawajafanikiwa. Kufanikiwa sio kuwa na akili, wako wenye akili wanatuomba hela. Kufanikiwa sio elimu, wako wenye elimu wanalala njaa. Sawa? Kufanikiwa ni nini? Ni sheria na kanuni. Nafikiri kufanikiwa ni umaarufu. Kufanikiwa ni umaarufu. Wako maarufu wengi tu wanaomba hela ya kula. Kibali, kwamba Mungu nipe kibali kwa watu wakubwa, si ndio? Ukifika pale mzee anakuambia unataka nini? Bwana, mimi mzee nina project yangu hii hapa, hii hapa, milioni 700. Njoo Jumatatu. Watu wengi mmeahidiwa hapa, wengi mmeahidiwa vitu vingi vizuri vikubwa, vilitokea? Vilitokea?
Hapana.
Kibali una. Ndio ninachotaka kukabidhi leo.
Amen.
Mungu hawataki. Nataka nikukabidhi leo.
Amen.
Nasema nataka nikukabidhi leo.
Amen.
Sasa utapataje hicho kibali? Utapataje hicho kibali? We baba, we baba, we baba. Huyu baba huyu. Huyu baba. Unafahamu kwamba wewe ni tajiri? Unafahamu kwamba wewe ni tajiri? Simama hapo. Wewe ni tajiri. Unafahamu? Unafahamu?
Hapana.
Ufahamu?
Ndio.
Nikufahamishe. Wewe ni tajiri.
Ndio.
You are rich. Lakini kuna kitu kimechukuliwa kwako. Tarehe 7 mwezi wa 6. Tarehe 7 mwezi wa 6. Miaka 6 iliyopita kimechukuliwa kwako. Wewe ulishawahi kushika bilioni 1 wewe katika maisha yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yes. Leo na milioni hata 5 huna?
Hapana.
Yes. Kwa hiyo huyu ameshawahi kumiliki bilioni 1, leo hana nini? Hana 500,000, hana milioni 5. Nini kimechukuliwa? Nini kimechukuliwa?
Kibali.
Kwa hiyo ili Hali yako ya mwanzo irudi. Unatakiwa kupewa nini? Kibali. Unakujua Kigoma?
Ndio.
Kigoma.
Ndio.
Ushawahi kufika Kigoma?
Ndio.
Kasulu?
Ndio.
Bwiza?
Ndio.
Ushawahi kufika Bwiza?
Ndio.
Iko wapi Bwiza?
Burundi.
Iko Burundi. Tushawahi kwenda wote? Au ulienda mwenyewe?
Nilienda mwenyewe.
Ulienda mwenyewe.
Ndio.
Na Buyenzi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Barabara ya, it's like barabara ya 4, sivyo?
Ndio.
You have a friend, barabara ya 4, si ndio?
Mhm.
Eh?
Ndio.
Na kuona ukiwa juu kimaisha, lakini kuna mtu alikwenda barabara. Can I prophesy? Oh, no.
Prophesy.
Kuna mtu alikwenda barabara ya 5. Unapajua barabara ya 5?
Ndio.
Unapajua?
Ndio.
Kuna msikiti?
Ndio.
Kuna msikiti eh?
Ndio.
Barabara ya 5, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio.
Kuna mganga anaitwa Juma Juma.
Simjui.
Mimi ndo nakwambia sasa, niko hapa, nishafika huko. Juma Juma.
Yes, ninja.
So huyu can I prophesy? Oh.
Prophesy.
So huyu Juma Juma ni mganga mkubwa pale barabara ya 5. Na ndio jina lako wewe lilipelekwa pale miaka 6 iliyopita. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani na ni champion. Wako watu wengi unatakiwa kufanyaje? Uwasaidie katika maisha. Listen to me, listen to me. Na unatakiwa kuja kuwa kiongozi katika nchi yako.
Amina. Napokea.
Msaidie. Zoom.
Johnson, unafahamu Johnson?
Hapana, simjui.
Unafahamu Johnson?
No.
Peter?
Napita wengi.
Unapita wengi.
Ndio.
Ushai kufanya kampuni? It's like NGO.
Ndio.
Huh?
Ndio.
Na wazungu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ushai kwenda Canada?
Canada? Hapana, sijafika.
Canada. Hujawahi kwenda.
Sijafika.
Lakini hii NGO ina operate na wazungu ambao wako nje ya nchi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sawa. Nisikilize sasa as a prophet of God.
Yes.
Kibali chako wewe, nyota yako la kwanza ni leadership, uongozi.
Ndio.
Na watu wengi ukikutana nao huwa wanahisi wewe ni usalama wa taifa, mtu wa serikali, hawakuamini.
Ndio. Ndio.
Wengine ni rafiki zako kabisa. Ah, kama sio kweli niambie bwana, bwana unakosea.
Ni kweli. Ni kweli.
Labda leo malaika unabii kaka kichogoni, labda nigeuke mbele. Nakosea anachokiongea?
Ni kweli.
Wanakuambia hivyo wewe ni afisa usalama, si ndio? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nyota yako ni nyota ya uongozi.
Ndio.
Lakini ulikuwa na maisha mazuri ya juu. Shetani akamtumia mwanamke kuja kuharibu maisha yako. Na uliambiwa, si kwamba kuambiwa, uliambiwa kuwa makini na huyu mtu unaishi naye.
Ndio.
Akatumiwa mwanamke kama Delila kuja kuharibu maisha yako. Wewe ulikuwa utembei na miguu, ulikuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Huyu mwanamke aliyetumiwa anaitwa Hadija, jina lake. Alishirikiana na mwanamke uliyekuwa naye wewe. Wewe si una watoto?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Kazi zako ngapi zimeharibika? 3. Na wazungu uliokuwa na operate nao ni wangapi? Katika hii kampuni? Wangapi?
Walikuwa watatu.
Walikuwa watatu.
Ndio.
3, 3, 3. Kwa sababu wait, wait for a moment. I saw you in Kenya. Eh?
Ndio.
Mkianzisha kitu, mkikifanya kitu na kaanza kwenda juu sana, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa na mwanamke?
Ndio.
Kulikuwepo na mwanamke?
Ndio.
Kulikuwa na mwanamke. Hakudai huyu mwanamke.
Kuna mwanamke namdai mimi.
Unamdai wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni watatu, si ndio? Wawili unadaiwa na wawili, mmoja unamdai wewe.
Ndio.
Si ndio? Lakini it's like kama anakuzunguka hivi humuelewi, si ndio?
Ndio.
Na sasa hivi kuna kitu kingine unataka ukifanye kipya. Sikiliza nikwambie. Hata ungeenda kukutana na nani, Mambo yako yangeharibika kwa sababu aliyefanya maisha yako yaharibike ni mwanamke uliyemwamini na uliyempenda, lakini baadaye akaja akakuzunguka na akakusaliti, na ukagundua kwamba amekusaliti kwa sababu ya nini? Ya Ulaya. Yuko wapi mwanamke? Yuko Ulaya. Nakuja hapa.
Prophesy.
So mateso yote ulionayo, mateso yote ulionayo yanatokana na nini? Na kibali chako kuchukuliwa. Kipo pale kwa Juma Juma. Unahangaika. Umekwenda sehemu nyingi sana, umeshindwa kupanda. Unatamani urudi katika level yako, unashindwa. Mimi naitwa IPM. Naitwa nani? IPM.
IPM.
Nakupa siku 21.
Ndio.
Usipotajirika njoo nikamate kanifunge jela.
Mafia, ninja, prophesy.
Yafunguliwe maisha yako na wewe.
I receive.
Yafunguliwe maisha yako na nasema yafunguliwe maisha yako.
I receive. I receive.
Yafunguliwe maisha yako na wewe.
I receive.
Receive in the name of Jesus.
I receive. I receive.
Mwambie mwenzio umekosa kibali.
Kibali.
Na kibali kinachukuliwa.
Kibali kinachukuliwa.
Mwambie tena kibali kinachukuliwa.
Kibali kinachukuliwa.
Muulize kiko wapi kibali chako?
Kibali chako kiko wapi?
Weka sadaka ya kibali hapa. Weka sadaka ya kibali hapa. Sadaka ya kibali hapa juu. Praise and worship. Alafu utakwenda kuona nini kitakachotokea ndani ya maisha yako. Ayaye, ayaye, King of glory. Ayaye, ayaye, ayaye. Mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na kwa baraka zako.
Kwa neema yako na kwa baraka zako.
Nakushukuru kwa ajili ya kibali.
Na kushukuru kwa ajili ya kibali.
Leo nimekuomba kibali.
Leo nimekuomba kibali.
Niko mbele ya mtumishi wako kukipata kibali.
Niko mbele ya mtumishi wako kukipata kibali.
Nimekitafuta kibali kwa akili yangu, nimeshindwa, lakini leo ninarudi mbele zako nikihitaji kibali.
Nimekitafuta kibali kwa akili yangu, nimeshindwa. Lakini leo ninarudi mbele zako nikihitaji kibali.
Kibali cha kufanikiwa, kibali cha kwenda mbali, mbali kihuduma, mbali kimaisha.
Kibali cha kufanikiwa, kibali cha kwenda mbali, kibali kihuduma, kibali kimaisha.
Nisaidie Bwana Yesu.
Nisaidie Bwana Yesu.
Kibali, kibali katika jina la Yesu.
Kibali, kibali katika jina la Yesu.
Hii mikono yangu ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali.
Hii mikono yangu ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kibali cha uchumi.
Kibali cha uchumi.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hii mikono yangu ikapokee kibali.
Hii mikono yangu ikapokee kibali.
Rudisha kibali, rudisha Bwana kibali chake, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee.
Nilivuna wachache, safari niliangusha,
Arejeshe tena, arudishe tena, arudishe tena, arudishe tena.
safari nilivuna wachache,
Ameiba kibali, arejeshe tena, arudishe kibali chako, arejeshe kibali chako, arejeshe kibali, arejeshe kibali,
safari niliangusha, safari
arudishe, warudishe, warejeshe kibali chako, warudishe kibali chako, warudishe kibali chako, warudishe kibali chako, warudishe kibali chako.
nilivuna wachache, safari niliangusha,
Aliyeiba arudishwe tena, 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 arejeshe upya, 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 arejeshe tena.
safari nilivuna wachache, safari niliangusha, safari nilivuna wachache,
Ore baba baba, kibali cha huduma, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha kazi kirejeshwe, arejeshewe, urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali, urejeshewe kibali.
safari Bwana anarejesha, anarejesha, anarejesha. Bwana,
Ore papa, ora papa, araba baba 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 baba.
Bwana anarejesha, Yesu anarejesha
Yeah, sapa. Yeah. Ay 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 ay.
kibali changu.
Arejeshe, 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 arejeshe. Ore papa, Rindarabose, rikaramasika, rindarabose kiredia.
Oh, anarejesha.
Natangaza tena, arejeshe tena, arejeshe tena, arejeshe tena, arejeshe tena, arejeshe tena, arejeshe tena.
Yesu anarejesha. Oh, anarejesha.
Hicho kibali, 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 warejeshe, warudishe, warudishe, warejeshe, warejeshe.
Bwana, kibali changu, hicho kibali changu Bwana anarejesha. Bwana,
Urubusa papa papa,
Bwana anarejesha. Yesu anarejesha.
yerebosapa.
Anarejesha.
Lauliza kibali Bwana, lauliza kibali tena, lauliza kibali tena, lauliza urejesho, lauliza urejesho Bwana, lauliza tena leo, rejesha, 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 rejesha Bwana, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena Bwana, rudisha kibali cha pia, rudisha kibali cha biashara, rudisha kibali cha ndoa, rudisha Bwana, rudisha Bwana, rudisha Bwana, rudisha, rudisha tena, rudisha, rudisha tena, rudisha kibali chake, kibali kirejee, kibali, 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 kibali kirejee, kibali cha utajiri, kibali cha utajiri, kibali cha utajiri, kibali cha utajiri, kirejeshe upya, kirejeshe upya, kirejeshe upya, arejeshe upya, arejeshe upya, arejeshewe, arejeshewe mama, arejeshewe baba, warejeshewe kibali chao.
Bwana, hicho kibali changu kwenye kazi yangu, Yesu anarejesha. Bwana, safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu siandae mapigo ya Bwana, na safari nainuka kwa ujasiri. Ninainuka, siandae mapigo ya Bwana,
Walioenda kwa waganga, walioiba mali yako, walioiba nyota, walioiba kibali, walioiba kibali, waliotendea kwa waganga, warudishe, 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 warudishe tena, warudishe tena, warudishe tena, rapa, warejeshe tena, warejeshe hicho kibali, hicho kibali, hiyo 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 hiyo, warejesha esapa eramasaka oramosaka, rejesha tena, warudishe tena, warudishe tena, warudishe tena, warudishe, warudishe, rudisha, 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 rudisha tena, warejeshe kibali, warejeshe kibali, warejeshe kibali chako, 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 warejeshe upya, warudishe upya.
na safari hii nainuka, adui yangu na safari hii ninainuka, adui yangu siandae, adui yangu siandae, na safari nainuka kwa ujasiri, adui yangu siandae, na safari nainuka kwa adui yangu siandae mapigo ya Bwana, na safari hii
La shapa lilolobosa, hicho kibali cha utajiri, hicho kibali tena, hicho kibali tena, hicho kibali tena, oh, hicho kibali chako linarejeshwa upya, linarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa tena, kinarudi, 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 kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa kibali chako, hicho kibali cha kutajirika.
adui yangu siandae, na safari hii nainuka, adui siandae, milima yayeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu?
Ora papa rikurapasike rendaramose keredia shakarabose, kibali chako kirejeshwe upya katika jina la Yesu.
Leo ni siku yangu ya kupokea favor, ya kupokea kibali, kibali cha huduma, cha mafanikio, cha kufanikiwa, cha kwenda mbele, Sitakuwa the same in the name of Jesus.
Leo ni siku yangu ya kupokea favor, ya kupokea kibali, kibali cha huduma, cha mafanikio, na cha kwenda mbele. Sitakuwa In the name of Jesus.
Sitakuwa the same in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sitakuwa yule yule in the name of Jesus.
Sitakuwa yule yule. In the name of Jesus.
Sitakuwa yule yule in the name of Jesus.
Sitakuwa yule yule. In the name of Jesus.
Eh, Bwana Yesu, nikumbuke.
Eh, Bwana Yesu, nikumbuke.
Le baba shata laba shete kaba.
Zirebosha. Ameze.
Mwambie Mungu nimelia vya kutosha.
Re.
Mwambie tu Mungu nimelia vya kutosha.
Vya kutosha.
Nimelia vya kutosha.
Nimelia vya kutosha Bwana.
Rashata kabaya.
Nimelia vya kutosha Bwana.
Rekete bobo sota.
Nimelia vya kutosha Bwana.
Libaba shata.
Nimelia vya kutosha Bwana.
Rasekete rabasia. Mwambie Jehova nimelia juu ya hii ndoa vya kutosha.
Nimelia vya kutosha Bwana. Nimelia vya kutosha Bwana.
Nimelia juu ya maisha yangu.
Oh.
Nisikie leo.
Nisikie leo, nisikie leo, nisikie leo, nikumbuke leo.
Nimelia vya kutosha. Nimelia vya kutosha kwa
Show me mercy. Chineke mo. Thank you for your mercy.
Watu wa Mungu, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Nikikwambia mpigie makofi Mungu, shangilia. Nataka hayo machozi yawe furaha. Ukiamini kwamba kuna jambo jipya limefanyika, ukiamini kwamba kuna jambo limetokea, ukiamini kwamba kibali kimerejea, ukiamini kwamba kibali kimetokea, ukiamini kwamba kibali kimefanyika, ukiamini kwamba aibu imekimbia, ukibali kwamba unakwenda kuinuliwa na Bwana, shangilia, piga makofi, piga vigeregere, ruka ruka juu, amini. Amen. Thank you. Mungu awabariki sana. Natamani umwangalie mwenzio afu mpe mkono, mwambie congratulations. Mpe mkono mwenzio, mwambie congratulations. Mwambie kwa Kiingereza, mwambie tu, mwambie hongera. Watafute watu watano tu, waambie hongera, kibali chako kimerudi. Mkumbatie kwa upendo.
Nataka nione kwa macho. Yesu, nimesikia habari zako, nataka nione kwa macho. Yesu, nimesikia habari zako, nataka nisema.
Ongeza watano wengine.
Yesu, nimesikia habari zako, nataka sema. Yesu, nimesikia habari zako, nataka sema.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.